Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Wote tunafahamu kila mmoja wetu alipozaliwa alipewa jina. Hata sasa hivi umekuwa mkubwa, unajitambua, bado umeendelea kuitwa hilo jina na ukiitwa unaitikia. Na majina haya yamekuwa yametusaidia sana katika hali ya kufanya tuweze kutambuana zaidi kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini je, umeshawahi kufanya udadisi kuuliza wale ambao walikupa hilo jina ya kwamba walikuwa na maana gani? Ya ile jina lina maana gani mpaka wakaamua kukupa wewe? Leo nakukutanisha na Mussa Mahira. Yeye ni mtaalamu ambaye alipata fursa ya kukaa darasani na akasomea masuala ya utambuzi wa majina na kujua kila aina ya jina, maana halisi ya kila jina, lakini ni kwa namna gani jina moja linaweza kushabiana na jina jingine. Yaani kwa mfano jina lako likiwa linaanzia na herufi T, K, H, basi ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuwa kwenye mahusiano mazuri na mtu mwenye herufi nyingine. Yako mengi ambayo ameyazungumza na ameyachambua majina mengi na herufi zinazoanza na maana yake katika maisha yetu ya kawaida.
Sisi Maajabu 18 tumefanya utafiti wa jina la Mwenyezi Mungu kwa miaka 13, lakini pia majina mbalimbali ya wanadamu na majina mbalimbali pia ya vitu tofauti tofauti. Na majina ni kitu kikubwa sana, lakini inawezekana tunakichukulia kwa nafasi ndogo sana. Umewahi kujiuliza kwa nini una jina na umuhimu wa jina lako kwenye maisha yako ya kila siku, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye kazi zako, biashara? Hili ni jambo ambalo watu wengi sana hatulitazami kwa nafasi ambayo ni kubwa sana. Lakini jina linabeba vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Na kwa mfano, kuna watu ambao wameingia kwenye mahusiano na biashara zao au kazi zao zikaharibika. Wameingia kwenye ndoa, watu maisha yao yakabadilika, yakawa mazuri na wakawa na mafanikio. Lakini kuna watu ambao wamewapa watoto wao majina, watoto wale ikawa changamoto kila yani toka tu baada ya kuzaliwa, na watoto wanakuwa wanaumwa, wanakuwa na mambo ambayo si mazuri. Labda kwa kifupi tuongelee majina mawili matatu na athari zake. Kwa mfano, watu wenye herufi, majina yanayoanza na herufi R, F na K ni watu ambao wana changamoto nyingi sana, lakini ni majina yenye nguvu, kwa maana ya kwamba ni watu ambao wanaweza wakajua mambo kupitia hisia na ikawa vile vile ambavyo wanavyohisi. Kwa mfano, anaweza akakueleza mtu mwenye jina moja katika hayo, bwana, sehemu fulani usiende, lakini wewe ukampuuza na unaweza ukaenda ukapata changamoto. Kwa hiyo hawa ni watu ambao majina haya yanapawa sana, lakini ni watu ambao wana changamoto kwenye mahusiano na kwenye ndoa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zinawasumbua sana. Ndoa zao na mahusiano yao mengi sana mara nyingi yanakuwa yanakosewa, kwa hiyo wanakuwa na changamoto sana kwenye ndoa. Lakini ni watu pia wakisema mambo yanatokea. Lakini ni watu ambao pia wana maradhi mchanganyiko. Ni watu ambao wanakuwa na maradhi mchanganyiko. Lakini pia ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine hutokea wakawa wanachukuliwa kama watu wabaya kwenye jamii. Lakini ni watu wenye michango mikubwa na ni watu ambao wanapenda kusaidia watu sana kwa mali, kwa kujitoa, lakini wakiwa na changamoto hawasaidiwi kabisa wao. Inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hawa wenye herufi hizi ni watu ambao majina yao yanapawa sana. Lakini ni watu pia kadri wanavyokuwa watu wazima huwa wanapata changamoto za maradhi ya presha, na hasa presha ya kushuka, lakini na maumivu ya miguu, huwa wanapata maradhi ya maumivu ya miguu. Lakini ni watu wenye akili sana na ni watu ambao mioyo yao inawafikiria wenzao zaidi kuliko wao. Kwa ni watu ambao ni wazuri zaidi. Hawa watu wenye herufi R, F na K. Na kwa nini tunasema haya? Ni kwa sababu ya maarifa. Mungu anasema kwenye vitabu vitukufu kwamba sisi tunaangamia kwa sababu hatuna nini? Maarifa. Na tunawashauri watu hawa kama watahitaji ushirika, ni vizuri zaidi washirikiane na watu wenye herufi zinazoanza na A au A, E, I, O, U. Hizi alfabeti za majina yanayoanza kwenye majina ya wanadamu basi ni nzuri sana, kwa sababu watakuwa na mafanikio makubwa, na hizi changamoto ambazo tumetangulia kuzisema hazitowatokea kwa kiasi kikubwa. Nje ya hapo kwa kweli inakuwa kidogo kuna changamoto. Lakini pia kuna ladha kwenye majina, kwamba pia na athari ambazo wanakuwa nazo. Mfano mtu mwenye jina linaloanza na B, B kuna B, kuna P na kuna N. Hawa ni watu ambao wana mapenzi ya ukweli. Kwa hiyo wanahitaji wawe na watu wenye herufi J ama G. Jina linaloanza na herufi hizi tatu mojawapo, wakiishi na watu wenye herufi J ama G, wataenjoy sana kwa sababu hawataumiza vichwa vyao.
Ndio.
Kwa sababu hawa watu wenye herufi J na G ni watu wenye akili sana. Kwa hiyo watawasaidia, watakuwa wana maintain zile situation zao. Herufi kama R, F na K haziendani. Kwa sababu mfano watu wenye herufi J na G wakiwa na pengine wapenzi wenye herufi za R, F na K, hapo kwa kweli wanakuwa wanaishi na wasiwasi sana. Yaani wewe unakaa hapa lakini unakuwa na wasiwasi, unamfikiria mwenzako. Pengine mwenzako yuko kwenye kazi nzuri tu ama anafuatilia mambo mazuri, lakini unakuwa na wasiwasi. Yaani huyu yani mmoja kati yao lazima wote wanakuwa na wasiwasi. Kwa sasa hii inakuwa si nzuri kwenye maisha. Yaani wewe unaenda kazini, mwenzako anakuwa hana amani. Kwa hiyo hao watu wenye herufi B, P na N, hawa ni watu ambao wana mapenzi ya ukweli. Ila kabla hujawajua kidogo wanakuwa wakali sana kwenye mahusiano. Wanakuwa yani wakali sana. Lakini shida nyingine pia ni watu ambao wanakuwa na maumivu ya vichwa, lakini ni watu wenye usingizi mwingi. Simuona ni watu wenye asili ya usingizi mwingi sana. Kwa hiyo hawa na wanavyopata usingizi mwingi pia wanakuwa mioyo yao inakuwa na, yani ile mioyo inakuwa na nguvu zaidi. Kwa sababu hawahitaji wakae muda mrefu bila kulala, wanakuwa wanapata situation ya mapigo ya moyo.
Sasa
Kwa hiyo hivyo.
B na W.
B, herufi B na W, hapana, hawatoendana kwa sababu wataishi kwa hofu sana.
Taufu muda wote.
Watakuwa wanaishi kwa hofu sana.
John anatakiwa na mtu mwenye herufi gani? Kama mtu anaanza na J.
John wanaweza wakaishi pia na P, N, umeona, lakini wanaweza wakaishi na mtu mwenye D na M, lakini changamoto ni moja kwamba wataishi maisha ambayo kila mmoja atakuwa anawaza mawazo yake na watakuwa na maumivu ya mioyo. Yaani kila mtu atakuwa anaumia moyo.
G
G na herufi gani?
herufi gani inaanza na G kwenye mapenzi?
G wanaweza wakaendana na A, wanaweza wakaendana na E, wanaweza wakaendana na I, wanaweza wakaendana na O. Hawa wanaishi vizuri kabisa. Na hizi tunasema kwa mtu yeyote ambaye pengine anatusikiliza ajichunguze. Hivi ni vitu ambavyo vipo kabisa.
Yeah. Na M.
M ni watu ambao cha kwanza ni wakweli. M na D ni wakweli. Yaani ni mtu ambaye anaweza akakueleza chochote. Yaani hajali, yani ilimradi tu anaona nimwambie, yani kukaa na kitu rohoni hawezi. Umeona? Lakini ni watu ambao ni smart, lakini ni watu wenye kuheshimika kwenye jamii. Lakini wanaweza pia wakaishi na watu wenye herufi A, E, I. Wale wenye herufi zinazoanza na D, cha kwanza kama tulivyosema ni watu ambao Ni watu wenye, yani hawakai na maneno. Kwa hiyo kwanza tunawashauri kitu cha msingi sana, wasipende kuwa wanaongea yale ambayo hayajawa, kwa sababu kile kitendo cha kusema tu kwa wao majina yao yalivyo, tayari wana block mambo yao yote hayawi, yaani bila kutafuta uchawi kwa mtu yeyote. Kwa hiyo tunawashauri wasio wanaongea kabla jambo halijawa. Kwa hiyo watakuwa wanaona vitu vinabadilika sana. Lakini hawa pia ni watu ambao wanawaza mbali zaidi, ni watu wenye mawazo ya kuwaza mbali zaidi, lakini pia ni watu ambao hawakai na vitu rohoni, yani hawakubali kuumia, iko tayari aliseme jambo ili awe huru. Lakini ni watu ambao pia wanapenda sana kubembeleza. Of course ni watu wakali kidogo na wanapenda kusema kwa sauti kubwa, yani wanapenda kuongea kwa sauti kidogo kali, na tunawashauri wao wanavaa mavazi mekundu, wanakuwa na power zaidi. Kwa mfano S wavae mavazi mekundu, wanakuwa wana fit sana na wanakuwa na power. Hata ingekuwa vipi, lazima kidogo wanakuwa kidogo wanashtua, umeona. Lakini ni watu ambao pia hupenda nyama sana, umeona, wanapenda nyama sana. Lakini ni watu ambao ni wapambanaji, sawa, ni strong, yani wavumilivu, yani wanaweza wakawa wanafanyiwa vitu lakini wanavumilia, lakini wanakuwa na target kwamba ipo siku, yani ipo siku watafanikiwa, japo safari zao zinakuwa ni ngumu, wanapitia kwenye maumivu nini hivyo, na wana changamoto za miguu, maradhi ya miguu, magoti, yani kadri wanavyokuwa hizo changamoto zitawatokea. Lakini wasema ukweli na ni watu wenye vision, yani watu wenye maono ya mbali sana, na lazima maono yao yafike kwenye point. Kwenye mahusiano, hawa ni watu ambao wanaweza wakashirikiana na watu wenye herufi M, sawa, ama D. Lakini pia hawa wanaweza wakabadilika wakashirikiana pia na watu wenye herufi A, I, O, sawa, wanaweza wakashirikiana. Lakini pia wanaweza wakashirikiana na si washauri washirikiane na herufi B, P na N, kwa sababu watakuwa na, yani maneno yatakuwa sana kwenye familia hiyo, yani watakuwa wanaongea sana, kwa hiyo watakuwa wanazozana, watakuwa vitu vitakuwa haviendi. Lakini wakishirikiana na herufi yani D na M, mara nyingi watakuwa wakiwa na changamoto wanazimaliza, wakiwa na changamoto wanazimaliza, yani wanaweza wakakaa wakajadiliana na zikaisha. Kwa hiyo ni vizuri sana. I, aha, kwanza ni wapweke sana, ni wabinafsi na ni watu wenye viburi kidogo, simesikia, na ni watu ambao huwa wana changamoto za maradhi, maumivu ya vichwa, usingizi mwingi, maumivu ya moyo na maumivu sehemu za siri. Umeona? Lakini hawa ni wabinafsi, lakini ni watu fulani ambao wana, yani ni watu wenye yani watu ambao pia wanaweza wakawa na mafanikio makubwa sana kwa sababu ni wasiri. Kwa hiyo ni watu wazuri sana. H na I wanaweza wakaishi, lakini watakuwa ni watu wenye maradhi sana ama matatizo mengi ambayo hayawatoishi. Na hata wakipata familia, mfano wakiwa na kizazi, kile kizazi kitakuwa na changamoto sana. Ni kizazi ambacho kitakuwa kinasumbua sana. Watakuwa na watoto ambao wana matatizo. Kwa hiyo hatuwashauri sana, lakini hatuwakatazi. Na wale ambao tayari wana maisha, wako kwenye ndoa ama wako kwenye mahusiano, kuna njia ambazo tunaweza tukawashauri wakazifanya na zikawasaidia. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui. Unaona, haya madini Mwenyezi Mungu ameyaumba ama ametuletea sisi kwa ajili ya kusolve situation. Ndio maana kwenye vitabu vya Mungu anasema sisi tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa mfano, wakija sisi tunaweza tukawashauri wavae vito vyenye rangi gani ili kusolve hizo situation kwenye ndoa. Ndio maana kwa mfano kiimani kuna imani ambazo zinakataza wanaume kuvaa dhahabu. Kwa tunatoa mfano huo mdogo ili muweze kuona. Kwa hivi haya madini yana faida sana kusolve situation za maisha yetu. Kwa wale ambao tayari wako kwenye ndoa na wako kwenye mahusiano lakini wana changamoto. Kwa hiyo wakija pale Maajabu 18 basi tunaweza tukawasaidia kwa njia hiyo. Ni vitu ambavyo tunakushauri tuvae, hakuna masharti, hakuna vitu tofauti, ni vitu ambavyo yani ni vya kawaida tu. Kwanza wanajipenda sana. Ni watu ambao wanajipenda, wanapenda kujiinua sana. Sawa? Lakini ni watu ambao wanapenda zaidi furaha. Wanapenda furaha au vitu vizuri. Yaani kwa kifupi wanapenda, tunaweza tukasema anasa.
Itaje kabisa herufi.
Herufi H. H ni watu wanaopenda yani kama kutukuzwa ama kujitukuza, hivyo kujionyesha, yani vitu kama hivyo. Japo watu wenye herufi H pia wana changamoto za moyo kuripuka. Moyo unakuwa unaenda mbio. Wanaweza kaendana pia na herufi B, wanaweza kaendana. Japo kunaweza kukawa na situation kidogo. Kila mtu anaweza akawa na mawazo yake, lakini maisha yakaenda. Lakini pia hawa H wanaweza wakaendana na herufi S, wanaweza wakaendana pia S. Herufi S. Lakini S, S na H mwisho wa siku watakuwa wapweke. Yani wataendana lakini watakuwa kama wamejitenga. Kwa hiyo hata ndugu kama wanakuwa kama wamewatenga. Japo hawajawatenga lakini nature wanakuwa wamejitengenezea hivyo. Kwanza watu wenye herufi ambayo ni W ni wakali. Sawa, na ni wasema, yani ni watu wapenda ukweli. Na hawa tunawashauri pia wakisomea sheria inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu ni wakweli sana. W hawa ni wakweli, lakini ni watu wenye yani hawapendi kuona dhulma. Yani ni watu ambao wako tayari kusaidia watu wenye matatizo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao ni very smart kwenye kusaidia watu. Lakini pia hawa wanaweza wakaendana na watu wenye herufi D na M. Sawa, watakuwa na heshima kubwa kwenye jamii. Lakini ni watu ambao watakuwa wanaogopwa kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri sana na ni ngumu sana kuwafanyia ubaya. Kwa sababu yani ni ngumu. Yani wao wakiwa kwenye ndoa watu hizi herufi mbili ni ngumu kuwafanyia ubaya. Ni ngumu sana. Lakini tuna majina mengi sana kwa sababu majina sisi wanadamu tunaita majina mengi sana. Lakini muhimu kujua kwamba jina unalotaka kumpa aidha mwanao, aidha biashara uliyoianzisha, lazima ujue hilo jina lina athari gani na lina power gani na linaashiria kitu gani. Kwa hiyo jina ni kitu muhimu sana kwenye maisha yetu, kwa sababu tunapata kufundishwa kwenye vitabu kwamba tuwaite watoto au vitu tupende kuita majina mazuri. Kwa hiyo majina yana kitu kikubwa sana. Na jambo lingine ni kwamba sisi tunaweza tukawa tunapitia changamoto mbalimbali kwa sababu tu ya majina. Na hii inatokana na sisi kutokuwa na maarifa. Sawa? Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu, kabla mwanadamu kwanza walitangulia viumbe wengine wakiwemo majini na malaika. Lakini sisi Mwenyezi Mungu alitupa elimu ya majina, na ndiyo elimu ambayo ilifanya malaika wakatusujudia. Kwa hiyo unaona ni namna gani kwamba malaika kutusujudia maana yake wali appreciate uwezo wetu kupitia majina. Kwa sisi tuliweza kufafanua mambo kupitia majina, kitu ambacho malaika na viumbe wengine walishindwa. Kwa hiyo Mungu akawaamrisha watusujudie. Utaona ni namna gani majina yanafanya sisi tuwe wafalme. Majina lako linakufanya uwe na power. Jina lako linakufanya uwe mtu tofauti kwenye jamii. Sasa je, jina lako unajua kwamba wewe unapaswa ufanye kazi gani? Unapaswa ufanye biashara gani? Ama unapaswa ushirikiane na nani kwenye mahusiano, kwenye ndoa na kwenye biashara ama kwenye jamii. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kila siku unaonekana uko tofauti kazini na kwenye jamii na kuzunguka, lakini kwa sababu ushirika wako unaenda tofauti na jina lako. Kwa hiyo ni muhimu sana ikiwezekana Tujifunze ili tuweze kujua mambo mengi, tusiweze kuingia kwenye changamoto. Na haya ni mambo ambayo yametukuta watu wengi sana kwenye mahusiano na kwenye maisha ya kawaida, kwamba mtu anaanzisha mahusiano na baadaye hayafiki na hayadumu. Umeona? Lakini kuna mtu ambaye tayari anaingia kwenye ndoa, baada ya kuingia tu basi mali zake zinaharibika, biashara zake zinaharibika. Na kuna mtu anaingia kwenye ndoa ama kwenye ushirika, vitu vyake vinafanikiwa na mambo yanabadilika, maisha yanakuwa mazuri sana. Na ukiangalia, tumezoea kusikia ni lugha ambayo inazungumzika kwa muda mrefu kwamba tunapooana ama tunapo mke na mume tunapoingia kwenye ndoa tunakuwa kitu kimoja, si ndio bwana? Sasa tunakuwa kitu kimoja, kitu gani? Umeona? Kwa sababu kila kitu kinakuwa na jina. Sasa tunapoingia kwenye maisha ya ndoa tunakuwa kitu kimoja, ni kitu gani hicho? Kwa hiyo hapa utagundua kwamba kuna kitu ambacho kimejificha. Inawezekana tunaingia kwenye ndoa tukawa kitu kimoja ambacho pengine ni furaha. Kwa hiyo tutaingia kwenye ndoa tukawa na furaha. Lakini tunaweza tukaingia kwenye ndoa tukawa ni watu wenye matatizo. Yaani kila siku tunakuwa na matatizo kwenye ndoa yetu. Lakini kuna watu ambao tunaingia kwenye ndoa tunakuwa ni maadui. Yaani mke na mume tunakuwa ni maadui. Wanakuwa ni maadui kwa maana mke na mume wanakuwa ni maadui. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa wanakuwa na mali nyingi sana. Kwa hiyo tunapoingia kwenye ndoa ni lazima tujue jina langu mimi na jina la mwenzangu linaendana ili tuwe kitu kimoja ambacho sisi tunahitaji kiwe. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, lakini pia majina yameenda mbali zaidi yakaleta athari pia hadi kwenye familia. Kuna watu ambao wameingia kwenye familia, kwenye ndoa, baadaye zile familia zinakuja kuharibika kabisa. Familia ndiyo mtapata watoto na, lakini kile kizazi kinakuwa hakina baraka, kizazi kinakuwa hakieleweki, tofauti na familia nyingine. Lakini kuna watu ambao wameingia kwenye ndoa wakapata watoto ambao mwisho wa siku ni watoto ambao wanaugua tu, haujui wanaumwa nini. Yani kila siku ni hospitali watoto, yani inakuwa ni maradhi kila kukicha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ni namna gani tunaingia kwenye ndoa ama kwenye ushirika wa majina. Tunaenda kutengeneza kitu gani ambacho kitatusaidia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo majina yamebeba vitu vingi sana, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvijui. Na watu wengi sana tunajua kwamba majina yapo kwa ajili ya utambulisho, kitu ambacho inawezekana sio sahihi, kwa sababu sisi tunatambuana kwa alama, kwa mataifa, kwa rangi. Tunajua huyu ni Mtanzania kwa sababu anaongea Kiswahili, huyu ni mtu fulani kwa sababu ana alama fulani. Bana, namuomba huyu bana mwenye labda amevaa kitambaa cha rangi ama shati la rangi fulani. Kwa hiyo hii ni utambulisho, lakini jina ni mfumo wa maisha yetu sisi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua, kwa sababu ni siri ambayo Mungu ameificha kwetu na ndio power na ufalme wetu sisi wanadamu. Kwa hiyo ni muhimu sana watu tuweze kuwa na elimu, ikiwezekana tuzame zaidi ama tuwatafute watu ambao pengine wana elimu zaidi ili tuweze kuwa na maarifa. Sisi tumeona tuongelee jambo hili kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi sana tumelichukulia kawaida, kwa sababu tumekuwa tuna majina na tumeishi na tunaanzisha biashara tunazipa majina bila kujua athari za zile biashara na yale majina ambayo tumeyaanzisha kwenye jamii na kwenye maisha yetu ya kila siku vina faida na kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni muhimu sana tukiweza kufanya utafiti na kujifunza. Sisi tunajua kwa sababu tumesoma vitabu vya Mungu. Kwa hiyo tumefanya research kwenye Injili, Taurati, Zaburi, lakini pia kwenye Qurani. Kwa hiyo tumefanya utafiti kwa sababu kwa nini tumefanya research ni kwa sababu kuna vitu ambavyo pia vilitugusa kwenye maisha ya kawaida. Hasa mambo ya kifamilia. Kwa hiyo tukafanya utafiti ili kuweza kusolve, ndo tukagundua vitu vingi sana. Kwa mfano, tuchukulie jina ambalo wengi tumezoea. Kuna watu ambao tunaitwa, tumewapa majina ama ni ndugu zetu wanaitwa. Kuna watu ambao wanaitwa matatizo.
Nafikiri wote sisi ni maarufu, tunawajua watu hao wako kwenye jamii zetu. Watu ambao wanaitwa Matatizo, ukitazama utaona ni kwa namna gani maisha yao yakoje. Kuna jina ambalo limetengeneza salamu yake moja kwa moja, halihitaji ufafanuzi. Kuna watu wanaitwa Shida, kuna watu wanaitwa Furaha, kuna watu wanaitwa Tabu, kuna watu wanaoitwa Mateso, na kuna watu wanaitwa Siku ya Omba. Kwa hiyo yapo majina mengi, tunajaribu kusema yale ambayo yapo kwenye jamii yetu ya Kiswahili ambayo tunaijua. Lakini kuna majina mengi sana, na kuna watu ambao kwa mfano kuna mtu anaitwa Furaha. Ni watu wenye furaha, lakini wanakuwa pia wana changamoto nyingi sana za mahusiano. Wana furaha upande mmoja, lakini upande mwingine kuna changamoto hizo. Kwa hiyo majina yamegawanyika kwenye nyanja nyingi sana, lakini kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviongea, lakini kuna vitu vingine ambavyo hatuwezi kuviongea, lakini watu wanaweza wakaja pale tulipo tukawafafanulia kwa uwazi na tukawaelewesha pia, ama tukawapa elimu pia ya kuweza kusolve ile situation isiwe endelevu, ili inapotokea basi wanaweza wakaitumia ile kwa ajili ya kuweza kutatua hizo changamoto ambazo zinazokuwa zinawakabili. Na ni elimu ambazo ni zinamhusisha Mwenyezi Mungu moja kwa moja bila ushirikina. Na sisi wote tunajua, kwa mfano kuna majina ambayo salamu zake wote tumeshuhudia. Kuna mtu anaweza akawa anaitwa, si vizuri sana kuyataja kwa sababu, lakini yapo. Kwa hiyo tunatazama ile salamu imebeba maudhui gani. Kwa hiyo lile jina la ile herufi ya kwanza ndio ambayo inatambulisha jina lako, kwa sababu ile ni salamu. Sawa, jina ni salamu. Kwa hiyo tunapokuita maana yake tunakutengenezea salamu. Kwa mfano tunapokuita Shida, tunatengeneza shida za kila siku. Kwa kila tunavyokuita tunakuombea shida. Bwana shida, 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 shida. Sasa tazama kwa mwaka mzima umeitwa mara ngapi? Tunaongea vitu ambavyo vipo wazi. Hatuhitaji kuongea kwenye vitu ambavyo vimejificha sana.
Kwa hiyo kama utapata nafasi ya kushauri, maana yake hata tunapochagua majina ya watoto wetu tuwachague majina fulani ambayo ni mazuri.
Kwa mfano ni vizuri sana tunapowaita watoto, na haya ni maneno ambayo mitume wamefundisha kwamba tuwaite watoto wetu majina mazuri. Na Mungu anasema pia kwenye vitabu vyake kwamba yeye Mungu ana majina mazuri. Tuwaite, tumuombe kwa majina yake mazuri. Kumbe kwa maana hiyo Mungu pia ana majina ambayo si mazuri, ambayo pia tunaweza tukayatumia kwa mahitaji ambayo si mazuri. Ni vile vile mwanadamu kwamba unaweza ukajikuta unamuita mtu jina baya, kumbe mahitaji yake mabaya. Kwa hiyo tunapomuita mtu jina zuri, manake tunakuwa tuna mahitaji mazuri, na tunaweza tukamuita jina baya kwa sababu ya mahitaji mabaya. Kwa mfano wewe mzazi umekutana na mabaya. Sasa yale mabaya unatamani yabaki kwenye athari yako, yatabakije? Kwa hiyo unapozaa mtoto unamuita jina kulingana na lile lililokukuta. Kwa hiyo unatengeneza athari mbaya kwa mtoto wako, lakini wewe inakutengenezea kumbukumbu katika maisha yako, kitu ambacho si kizuri sana kwenye maisha ya kila siku. Kwa hiyo ni lazima tutambue kwamba tunapoita majina lazima tuwe tunatambua tunahitaji majina yawe katika salamu zipi, mbaya au nzuri, na kwa sababu gani. Kwa hiyo hii ni kitu muhimu sana. Kwenye ndoa ni muhimu sana kwa sababu ni watu wengi sana ambao wameingia kwenye mahusiano na kwenye ndoa, lakini baadaye wanajuta. Na watu wengi sana ambao wakiwa kabla hawajawa kwenye ndoa wanaishi vizuri sana, wanapendana, wanasaidiana, lakini wakishafunga ndoa tayari ndoa hazidumu kwa sababu yale majina hayawiani. Kwa hiyo ule muunganiko tunapoenda kutengeneza kuwa kitu kimoja, tunatengeneza uadui badala ya kutengeneza furaha. Kwa hiyo hiyo ni athari namba moja. Kwa hiyo kuna watu ambao wakiwa kwenye mahusiano wanaishi vizuri, lakini pia wakienda kwenye ndoa wanaishi vizuri. Ni kwa sababu wametengeneza bila wao kujijua, pengine walikutana ambao wanawiana yale majina. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha ya ndoa na maisha ya kila siku. Mi ushauri wangu kwa watu ambao pengine wanaingia kwenye mahusiano, nafikiri hiki ni kitu muhimu sana, ama kwenye biashara.
Ni vizuri sana wawe na elimu ama wajifunze kwa watu wazima, aidha kwa watu wenye elimu, kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo vipo katika njia za Mwenyezi Mungu. Na ndoa, unapozungumzia ndoa, ndoa ni kitu ambacho Mungu ndo kakitengeneza. Kwa hiyo unapozungumzia ndoa, maana yake zina utaratibu wake, na ni vizuri kujua kwamba huyu mwenzangu ama huyu mtu ambaye tunataka nishirikiane naye kwenye biashara ama kwenye kazi tunaendana, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa unalaumu. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wakajifunza. Lakini kwa wale ambao pengine hawana namna yoyote ya kuweza kujifunza, basi wanaweza wakatuona Maajabu 18, wakaja ama wakatembelea akaunti zetu wakajifunza. Kuna vitu vingi vya kujifunza kabla ya sisi kuja moja kwa moja kuweza kuwapa elimu zaidi, lakini wanaweza wakajifunza vitu vingi sana pale kwenye akaunti yetu ya Maajabu 18, pia YouTube yetu wakajifunza vitu vingi na wakajua zaidi kuhusu elimu ya majina, lakini kwa faida yao, sio kwa faida yetu, hapana, kwa faida yao. Lakini pia kuna vitu vingi pia wanaweza wakajifunza kutoka kwetu, na tunaweza tukawashauri kwa yale ambayo hawayajui yanayohusiana na majina moja kwa moja. Kwa wale ambao wanahitaji kuweza kupata elimu zaidi kwenye akaunti yetu, tunayo akaunti Instagram Maajabu 18, kwa maana ya Maajabu 18, lakini Twitter pia Maajabu 18 na Facebook Maajabu 18, na kwenye website pia ni Maajabu 18, na YouTube channel yetu ni Maajabu 18 TV. Kwa hiyo ukitembelea hapo utaweza kujifunza vitu vingi sana, na sisi kwa uwezo wa Mungu ambao ametubariki tunaweza tukafanya vitu vingi na vitu tofauti tofauti, lakini tuna vitu vingi ambavyo pia tunaweza tukawa tunaendelea kutoa darasa letu hapa Ayo TV kwa ajili ya kusaidiana, kwa sababu watu wengi tunapata changamoto kwa sababu hatuna maarifa. Kwa hiyo unapopata elimu ya maarifa, basi inakusaidia wewe na familia yako, ndugu zako na kizazi chako. Ni hayo tu.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA.